Bismillahirrahmanirrahim. Majamaa karibuni, shukran juu sana kwa wale wame make it into this other segment of Arsenal Mtaani TV show manze jo. Bukayo Saka. Bukayo Saka. What a way to steal the show. Majamaa mlicheki. Mlicheki Star Boy. Star Boy Saka manze jo manze wa library. 6 minutes. Goal. 6 minutes. Jamaa ashafunga majamaa. So kwa wale wenye wanashindanga wakisema Bukayo si world class, wale nini, wale nini, wale. Pa! Hold that. Hold that jo, sikieni hivyo. Sikieni hivyo jo manze jo. Hiyo game ilikuwa imenibambaje. Hiyo game ilikuwa imenibamba, lakini sasa dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho karibu maneno ivane. Karibu yani maneno iive wala bila karibu tuchemkie. Muniz hakuwa anataka ujinga. Muniz hakuwa anataka ujinga. So lakini point tatu. Point tatu. Disadvantage tu ya hiyo game ilikuwa Gabriel alitoka na hamstring kwa game ya Fulham. Manzi alitoka na hamstring jo, wala si hatunanga kismat. Ikienda tu kukaa hivi ni kama tuko mzuri hivi kidogo ngori. Ikienda ni ngori. So sahi Gabriel is out for the rest of the season manze. Atakuwa tu hiyo game ya Real, si ati ni hiyo tu, atakuwa until the start of next season. Manze jo, so sad manze, so sad jo. So sad. Nilikuwa nataka sana Gabriel akuwe game ya Brazil. Game ya, sorry, not Brazil. Game ya Real Madrid manze. Lakini all in all, si ati sasa hatuna mambinu. Sisi kama kuna mahali tumejibeba ni hiyo defense. So mimi in my humble opinion, yeah? In my humble opinion, mimi nikiulizwa, mimi naona since Saliba France amekuwa akicheza left center back. Hiyo tona yote ya France hizo ma international amecheza left center back. Hadi Arsenal mimi naona aje Saliba anafaa move to left center back. Akimove to left center back, Jurrien Timber acheze right center back. Sawa. Myles Lewis-Skelly acheze left full back. Hii full back ingine Ben White or something. Unaniget? Hivyo ndio tutaweza kucover hiyo space ya Gabriel manze. So Real wasifikirie ati ni kama ati ilienda ikakua kuna vile ati tunaweza kaa tunawabuya. Si hatuna wasiwasi. Tuko prepared for whichever way hao watu wanakuja manze, unacheki. So lakini before tukutane na nini na before tukutane na Real tunakutana na Everton I guess hii weekend yenye inakuja. So itakuwa interesting to see vile Arteta kwanza atapanga hiyo kikosi, kwa sababu naweza taka kuona kama Bukayo ataanza ama atakuja from the bench ama atacheza. Unajua, naweza taka kuona strategy ya vile Arteta atajipanga hiyo siku, sababu watu kama Jurrien Timber nani nani, unanipata, kuna vile kuna watu wako na manok nini. Sasa naweza taka kuona priorities za Arteta weekend zitakuwa aje, sababu mimi nilikuwa najiuliza imefika ile mahali yenye tunafaa tufocus ile kitu yenye tunawezana nayo ama, kwa sababu sasa nikuulize, ndo tuchezeshe kina nani inaitwa nani, kina Jurrien Timber, yani tukuje all out Sunday ama weekend, what are we fighting for? Unacheki, what are we fighting for? So hizo ndo maswali zenye najiuliza, sababu kipande yangu mimi naona game ya weekend hiyo game tunafaa tu tukue tu tuko hapo tu preserve our best squad kwa sababu ya game ya Real, kwa sababu iko tu hiyo hiyo after 2 days. Unaniget? Hivyo sasa mimi ndio naona Nikichambua chambua, it was nice to see Saka juu after amepata hiyo goal yake, how humble he was. Alienda kwa daktari wake jo manze to say thank you manze, to say thank you. Venye walikuwa wameembarrassiana na daktari wake, it was such a spectacle manze. Ile roho ilikuwa pia Bukayo Saka akiingia grao manze, wewe. It was something to see manze. It was something to see. Liverpool jo nayo nikaenda kuwagadhira game yao na Everton. Na jaribu kukata. Waliangukia kabao kagolasto ka Diogo Jota. Nikang'ang'ana kukaza nini ngage mkalisha tu hivyo 1-1 manze, waliponea. Waliponea hiyo game 1-1. So we move ahead. Sijui wanakutana na nani next, lakini itakuwa interesting to see. Kenya inanibamba na Liverpool ni ati Trent already, Trent ako 98% a Real Madrid player na amecause outrage. Mafans wa Liverpool wametia roho mbaya sana, wana behave awkwardly, unaniget? Wamechoma majezi za Trent, wanasema Trent ni traitor, is a snake, is what, is what, unaget? So mimi naweza taka kujua wewe unaona aje? Kwa sababu mimi Trent ako sawa akienda Real Madrid. Trent ametoka kwa academy ya Liverpool. Trent amebeba kila kitu. Hizo vikombe hizo nini Champions League amebeba akiwa Liverpool. Premier League hii ni ya pili anaenda kubeba akiwa na hiyo hiyo Liverpool. My fee nini, what more can he give to you? Hiyo mambo ya ati anaenda for a free nini nini, hiyo sasa, hiyo ni mambo ya bodi yenu. Hiyo yeye anakujia wapi? Yeye atawaambia ati mniuze. So kuna hiyo Van Dijk pia amekuwa na link up na nini na kina PSG nini. Kuna mahali ameanza kuexplore options zake. Mohamed Salah the same, isipokuwa kila mara wakiulizwa wao wanasema, kila mara wakiulizwa wanasema "I want to stay" nini nini, "I want to stay", lakini si tunajua hivyo ndo wanasemanga, ndo in case of anything mambo isi backfire, unapata. Lakini my personal humble opinion, mi naona Liverpool wamekataa kuongezea kina Salah mshahara vile wao wanataka, ama wamekataa kustructure contract venye kina Salah wanataka, sababu mtu kama Salah huwezi mpatia contract ya one year unless yeye akuwe anataka. Akiwa yeye anaweza kuwa anataka contract tuseme ya maybe ya 3 years. Unakuta Liverpool nao wanataka kumuoffer contract ya one year, so inaleta hapo, hata najua hiyo ndo najua kenye nakula ile ingine. So mimi kwangu mimi ukiniuliza Salah na Van Dijk au ni Liverpool players until Fabrizio ama until they are announced in another team. But Trent Alexander-Arnold, that I can confirm for you. You'll never see him in Liverpool again, man, after this season. After this season you'll never see him again. So hizo dreams zenye nasikia mpaka watu wa Liverpool wako nazo za Isak nani nani ati joining Liverpool. Who wants nani anataka kujoin timu yenye inaharagana? Nani anataka kujoin timu yenye inaharagana? So hivyo ndo kuko. Hivyo ndo kuko watunguyas. Tukiendaenda pande za Serie A hivi, AC Milan jo manzee, the Rossoneri walikuwa game na Inter Milan, kulikuwa na hiyo the Milan derby manze, ilikuwa very electrifying manze, ilikuwa very electrifying. AC Milan ndo walikuwa home, Inter Milan ndo walikuwa away, isipokuwa wote wako home, kwa mwenye anajua, if you know you know. Na ilikuwa very interesting, ilikuwa very interesting, isipokuwa iliisha 1-1, 1-1. Çalhanoğlu na Tammy Abraham. Hey, by the way, niliona Tammy Abraham is doing great for AC Milan jo, ana produce in them great moments. Eh? When it's needed he produces manze. Amekuwa Tammy, amekuwa striker mnyama huko. It was very nice to see him linking up with Rafa Leao manze. So that's that. Yeah. Until you hear from me again. See you, bye.